Makofi mazuri. Celebrate Jesus in the house. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Sasa pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Are you blessed to be in the house of God? Inua mikono, mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Use your own words to exalt him. Libariki jina la Bwana kwa uaminifu wake, kwa ukuu wake, kwa neema yake na kwa kibali chake. Hallelujah. Give the Lord his worship. Mpatie Bwana utukufu wote, mpatie Bwana sifa zote, mpatie Bwana heshima yote katika jina la Yesu. Father, we love you. We exalt your holy name. We glorify you, Jehovah God, for who you are. Rekaboshita labaganda. Mwabudu Bwana kwa uaminifu wake, mwabudu Bwana kwa neema, mwabudu Bwana kwa utukufu wake, mwabudu Bwana kwa kibali chake. This far we have seen your faithfulness. This far we have seen your goodness. We have seen of who you are in our lives. In the name of the Lord. Rekarababoyanda, rekaboshita labaganda, rekarababoyanda. Mwabudu Bwana kwa maneno yako. Yeah, mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako katika jina la Yesu. Rekaboshita labaganda. How we love you, Lord. We exalt your holy name. Rekaboshita labaganda. Tunakupa utukufu wote Bwana, tunakupa sifa zote, tunakuinulia mioyo yetu tukisema unatosha, unastahili Bwana. You change not. You are the great I am. You are the Lion of the tribe of Judah. We magnify your holy name. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. How we worship you. How we give you praise and honor. We love you, Lord. Inua mikono yako juu. Tumeingia kwa nyumba ya Bwana, na hauwezi ukaingia kwa nyumba ya Bwana ukaendelea kubeba mizigo. You can't come to the house of God and continue to carry your burdens. Na uendelee kubeba mizigo yako. I want you to remove all the burdens in the name of Jesus. Mwambie Bwana, I surrender to you. I surrender all to you. Nataka waimbaji, I surrender all. I surrender. I surrender all. You don't surrender some, you surrender all. Surrender everything to Jesus. All to Jesus, blessed Savior. Inua mikono as you surrender all to Him. Surrender your family. Surrender your children. Surrender your businesses.
I surrender.
Surrender everything to Him.
All to Jesus, blessed Savior, I surrender all.
I surrender.
I surrender
All to Jesus.
All to Jesus, blessed Savior, I surrender.
Surrender all to Jesus. If you're sick in your body, inua mikono as you surrender to Him.
Surrender.
I surrender all. I surrender. I surrender all.
All to Jesus, blessed Savior, I surrender all.
To you. Everything I give to you,
I surrender.
I surrender all to you.
In everything, Lord.
Everything I give to you.
Withholding nothing.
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 I surrender.
I surrender all to you.
In everything, Lord.
Everything I give to you.
And I surrender.
I surrender all to you.
In everything, Lord.
Everything I give to you.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing, Lord.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Oh, withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
Withholding nothing.
I give myself away so you can use me. I give myself away. Yes, Lord. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use. I give myself,
I give myself away.
Yes, I give myself, give myself.
I give myself away.
So you,
So you can use me. I give myself away.
I give myself away.
I give myself away.
So you, so you
So you can use me.
Give myself away. Everything that I have and the family that I have, I surrender all I have, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing,
Withholding nothing.
My life I surrender.
Withholding nothing.
My ministry I surrender.
Withholding nothing.
All I have I surrender.
Withholding nothing.
Dear Lord, I surrender.
Withholding nothing.
Withholding nothing, Lord.
Withholding nothing.
Yes, Lord, I surrender all to you in everything, Lord.
Everything Inua mikono yako juu. Withhold nothing. Surrender to Jesus. Inua mikono as you tell him, I surrender. We surrender to you, Jesus. We surrender to your will. We surrender to your calling. We surrender to your purpose. We surrender to your ways. Come and take over our lives. We surrender to you, Jesus. The great I am, the Lion of the tribe of Judah. We surrender to you, Jesus. Hallelujah. We surrender to you, Lord. We surrender to you, King of Kings. We surrender to you, Lord of Lords. Oh, Sharabahanda, Rekaboshita Labaganda. We surrender to you, Jesus. Hey, Sharabahanda, Kerabaganda Rababozaya, Rekarababoyanda. We surrender to you, King of Kings. We surrender to you, Lord of Lords. We surrender to you, Mighty One of Israel. The church surrenders to you. The church surrenders to you. Oh, Sharabahanda, Kerabaganda Rababozaya, Rekarababoyanda, Rekarababozaya. The church surrenders to you. The church surrenders to you. The church surrenders to you. We surrender to you, Jesus. We surrender to your calling. We surrender to your purpose. We surrender to your word. We surrender to you, King of Kings. Hey, Sharabahanda, Kerabaganda Rababozaya. We surrender to you, Jesus. We surrender to you, King of Kings. Hey, come and take over. Come and change the lives of your people. Come and do a new thing. Come and do a new thing. Come and do a new thing. Rekaboshita Labaganda. We surrender to you, Jesus. We surrender to you. We surrender to you. We surrender to you, Jesus. We surrender to you, Lion of the tribe of Judah. We surrender to you. We surrender to you. How we love you, Lord. We surrender to your will. We surrender to your purpose. We surrender to your calling. Jehovah, we surrender to your calling. We surrender to your calling, to your calling, to your purpose, to your word. Hey, Sharabahanda, Kerabaganda Rababozaya. How we love you, Lord. We surrender to you. We surrender to you, Jesus. Hallelujah. King of kings, we love you. We adore you, Jesus. Mighty One of Israel, the Lion of the tribe of Judah. How we surrender to you. Hallelujah. We surrender to you, Jesus. We surrender to you. Shakayanda Rababo. Rabashanda Rabaganda. Yes, we surrender to you. Surrender to him. Labashanda Rabaganda. Surrender to him. Makayanda Rababo. Rekarababoyanda. Rekarababozaya. Rekarababoyanda. Take over, Lord. Take over the burden. Inua mizigo. Inua mizigo.
Holy Ghost, Holy Ghost, oh, minister to me as I minister to you. Holy Ghost, Holy Ghost.
I minister to Holy Ghost, Holy Ghost.
We give you praise, Lord. We honor you, Jesus. We give you praise, Lord. Father, we exalt you. And Father, we honor you. Thank you for your presence. Thank you for your goodness and mercies. Thank you for your love. In Jesus' mighty name.
Amen.
As we are upstanding, I want us to read the word of God, the book of Romans, chapter 15, verse 13. It is a new beginning. It is a new dawn. Hallelujah. Church, I say it is a new beginning. It is a new dawn. It is your year of overflow. It is your year of overflow. Hallelujah.
Amen. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha
Basi Mungu wa tumaini na awajaze nyinyi furaha yote
na amani katika kuamini,
na amani katika kuamini.
mpate kuzidi sana kuwa na tumaini
Nataka Kiingereza, mpate kuzidi sana kuwa na matumaini.
katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Spirit.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi as you take your blessed seat.
Yes.
May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I thank God for this afternoon. I thank God for what he's doing.
Amen.
I'm going to be very brief, but I'm going to continue with the word that God has given us for this year.
Amen. Amen.
Nitaendelea kwa lile neno ambalo Mungu ametupatia kwa mwaka huu.
Yes. Amen.
Taka kuwakumbusha, by 1st of February we will have our English and Swahili service in the morning, and in the afternoon we shall have our Kikuyu service. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you still expectant for that?
Yes.
Mnaendelea kugojea hiyo?
Yes.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Thank you so much. Hallelujah.
Amen.
So nataka kusema God gave us a word and the word was overflow.
Yes. Amen.
It is our year of overflow.
Amen.
Na hapa kupitia mtumishi wa Mungu Paulo anawaombea wateule wa Mungu, anasema may the God of hope fill you with all joy and peace even as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is my prayer today ya kwamba kuna mtu anaenda kupokea nguvu siku ya leo.
Yes. Amen.
Wakati Mungu alituongelesha ni the year of overflow.
Yes.
Ninatangaza kuna mtu anaenda kupokea nguvu ambayo itamsaidia kustahimili na kusimama na kupokea yale Mungu anaenda kuachilia.
Amen.
Neno ambalo nataka niunganishe, it is in the book of Matthew chapter 11 from verse 28.
Yes.
Matthew chapter 11 from verse 28. As you continue to trust in God, as you continue to wait for the overflow, even as you continue to trust.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kama umelipokea lile neno la overflow, uanze kupanua moyo wako, uanze kuweka moyo wako sawasawa kupokea yale mavuno.
Yes. Amen.
Wakati neno Mungu ameliachilia, na shetani pia huwa anaachilia neno lake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu ameachilia neno, unakuta na adui anaachilia neno. Kuna wakati nilikuwa na makusudio makubwa sana. I was very expectant in my life for a word from God. Nilikuwa nagojea, nasikia moyo wangu unagojea kusikia kutoka kwa Bwana. And as I was waiting for the word from God, nikagundua ya kwamba wakati hata ninagojea nisikie sauti ya Bwana, ninakuta ni madoto za shetani zinakuja. Hapo ndio nikaanza kuona the more I am expectant, ndio naona madoto za shetani. Shetani analeta maajenda zake.
Yes.
Shetani analeta mambo zake. Na hiyo ikanifundisha wakati unataka sana kusikia kutoka kwa Mungu, naye adui anajipanga sana ndio usikie sauti yake. Kama ulikuwa na mgonjwa na Mungu ananena kupona, Ndio unakuta ile ugonjwa ndio ina advance.
Yes.
Ndio inazidi sana. Yaani ulikuwa na kitu ilikuwa inakupiga. Yaani badala ya vita kuisha, wakati unategemea Mungu anakuja kufanya jambo jipya, ndio unakuta ya kwamba shetani ameongeza kile kifungo.
Yes. Yes.
Unakuwa vita yako ndio imezidi zaidi. Vita yako ndio imeendelea zaidi. Mapigo yako ndio imeenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is what the enemy does. Wakati unangojea a word, a rhema word, ndio unakuta umeota ndoto.
Yes.
Inakuonyesha hata ni kuisha, mnafanya nini?
Tunaisha.
Mnaisha. Ulikuwa umesikia Mungu ameongea overflow. Hali inaonekana ni mbaya, hakuna overflow. Lakini unakuta adui anakuletea mandoto na maono ya kukuonyesha hata ndivyo mumeisha zaidi.
Yes.
So leo nataka kukufundisha you rise above. Ambia jirani, rise above.
Rise above.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu adui kazi yake ni kupanga, lakini na wewe kazi yako it is to align yourself to what God is saying. You align yourself to what God is doing.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ni kujiweka sawa kwa mpango wa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Kukaa kama mtu anangojea, sio kukaa kama mtu alihubiriwa na shetani wanaisha, anaanza kufunga virago sababu anaisha.
Yes.
No, unakaa kama mtu amekataana na adui. Tunakuta duka ni kweli imeisha, kuna kufilisika, but tunakuta mtu ambaye amesimama anasema tutiwe kuhotwo ni take.
Amen.
Hapa ndio tumejitia nguvu sana, ndio tumesimama sana, ndio tumealign na word sana.
Yes. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because kuna neno la Mungu na kuna mambo ambayo shetani anapanga.
Yes.
Utachukua neno la Mungu na ukimbie nalo. If God is talking about overflow, you are going to overflow.
Amen. Yes. Amen.
Na lile neno tumesoma hapa limetuambia eti nawaombeeni, I pray may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him. Mungu awajaze na furaha na amani mnapozidi kumwaminia na kumtegemea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee lile neno.
Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Mpate kuzidi sana katika tumaini na katika nguvu za Roho Mtakatifu. Matthew 28 mpaka 30.
28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ehe. Mizito. Yes.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mwenyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Kwa
Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nira yangu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo nimekuja kuhubiria watu, you are feeling you are tired, you are worn out. Hata ukijaribu kutafuta mavuno hauoni ni wapi inatokea, hauoni ni wapi itapatikana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But I want to pray for you that today you will be renewed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atakurudishia furaha ya wokovu wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ambia jirani, nina matumaini kwa sababu nina imani.
Nina matumaini kwa sababu nina imani.
Because I have faith, I am expectant. If God is speaking about overflow, I'm going to overflow with joy, with peace.
Amen.
Kuna watu hawana amani, nyumba hajalipa, watoto wanataka shule, sijui nini, vitu mingi zimeenda vibaya. But I want to preach to you about this God mwenye amesema, nira yangu jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo anasema, jifunzeni kwangu. Come to me all who labor and are heavy laden, and I'll give you rest.
Amen.
Sasa leo nataka watu waamue, nitaenda kwa Yesu, nitaenda kwa Yesu.
Amen.
Yeye ndiye anasema njooni kwangu
Yes.
Nyinyi ambao mumelemewa na umebeba mizigo mizito. Eh? Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls.
Amen.
For my yoke is easy and my burden is light.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi watu wanashindwa kubeba nira. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nira ambayo Yesu ameweka.
Yes.
Asema my yoke is easy and my burden is light. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambie jirani, nira yako moja ni kuamini.
Nira yako moja ni kuamini.
Watu wengi wako hapa hawaamini. You have no faith. Unajaribu kuangalia hali, you walk by sight, you don't walk by faith. Leo nataka ujifunze. Yesu anasema jifunze kwangu.
Yes.
Learn from me. Jifunze kwake. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi.
Amen.
Watu wamebebeshwa kwa dunia.
Yes.
Huyu mama ametoa ushuhuda hapa. Amesema malaika anaitisha nini? Soda na kuku. Sasa hiyo mzigo si ni mzito? Si afadhali angebebeshwa mzigo laini, mzigo wa kuamini.
Yes. Amen.
Sasa unaenda umekosa, kila kitu imeharibika, lakini unakuta malaika mwenye anafaa kushughulikie ndio ako na njaa kuliko wewe.
Yes.
The angel ambaye ni mtumishi wako, the one anafaa aende alete zile vitu ziko kwa moyo wa Mungu kwa sababu yako, unapata yeye ndio ako na njaa.
Yes. Yes. Yes.
Hajakula kuku kwa siku nyingi
Yes.
na hajakunywa soda. Unapata malaika mwenyewe, the angel himself.
Yes.
Na watu wale wanaongeaga na malaika wanababaisha.
Yes.
Wanababaisha watu. Mimi sikuwa najua malaika hata akikuja. Siku moja my spiritual father Bishop Maboya akatoa ushuhuda miaka ya 2007 huko, akasema malaika amemtokelezea.
Yes.
Malaika akakuja akapata amelala. Sasa kuna siku nilitokewa na malaika, na nakumbuka sikuongea mpaka nilijificha na sikuangalia ile pande niliona. Niliogopa kabisa. I was not taught, I didn't know that angels are supposed to help me that time. Sasa bishop akatokewa na malaika. Sasa akauliza malaika, sema. Sasa mimi naangalia vile anasema, nikamwambia sema. Malaika akamwambia inasemekana ujipange kwa sababu wakati umefika.
Umefika.
Sasa akaambia malaika, nimesikia, mwambie nitaongea na familia.
Amen.
Sasa malaika akaenda.
Yes.
Yeye akasema ataongea na familia.
The family.
Malaika baada ya siku nyingi, malaika akakuja. Akampata tena akamwambia sema, nimeambiwa nikuje nirudi niulize ulisemaje.
Yes.
Na akamwambia enda umwambie mama amekataa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa nimekaa pale nauliza, yani kuna watu wanaweza ongea na malaika hivyo. Malaika akagoma kuenda.
Yes.
Malaika alipogoma kuenda, akamwambia nimekwambia uende umwambie mama amekataa.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hapa hakuna mtu anakufa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo story ni by the way, lakini vile iliisha, wacha nikumalizie nisikuache unahang.
Yes.
Malaika akaenda. Baada ya siku kadhaa akarudi, akamuuliza nini tena? Malaika akamwambia Mungu amesema contract yako na yeye imeisha. You need to renew your contract.
Yes.
Contract ya kazi yako urenew. So mafundisho ile alikuwa anatupatia, unaweza kuwa unatembea na kumbe kazi ile ulikuwa umepewa. Unajua kuna watu wanafanyanga kazi haraka.
Yes.
Inawezaisha na ikiisha mapema unaitwa nyumbani ukapumzike.
Yes. Yes.
Si baada ya kazi ni
Mapumziko.
Sasa akatufundisha kurenew contract na Mungu.
Amen. Amen.
So In short, malaika akamwambia, umeambiwa basi urenew your contract because kazi yako yote imekwisha.
Amen. Imekwisha.
So hapa nataka kukuambia the angel was just a messenger according to our Father.
Amen.
Hakuwa Mungu wa kuinamiwa na mtu wa kuitisha.
Yes. Yes.
It's just a messenger. He is delivering a message.
Amen. Amen.
Kazi yake ni kuleta ujumbe, kusema na kuondoka.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona wakati Jacob analala pale Bethel, akalalia lile jiwe, Biblia inasema aliona mbingu imefunguka, akaona malaika wakipanda na kufanya nini? Na kushuka.
Amen.
Malaika wanapanda na kushuka wakifanya nini? Ni kuleta vitu, kusikiliza kile unataka.
Yes.
Wanaenda wale wanapanda wanaenda kuleta, na wale wanashuka
Naleta. Yes. Wamebeba.
wamebeba.
Amen.
That is their angel.
Yes.
That is their work. If you read the book of John chapter 1 verse 50 something, Yesu akaongea na Nathaniel akamwambia, ukiamini utaona mambo mengi. You will see the angels ascending and descending upon the Son of Man.
Yes. Yes.
Alimwambia hivyo, umeiona?
Yes. Nathaniel akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makuu kuliko hayo.
Ehe. Ehe. Utaona mambo makuu kuliko hayo. Ukisoma Kiingereza inasema you will see angels ascend, descending and ascending.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi yao ni kukuja kusikiliza. They are angels. Wakati unaomba, they are angels. Wakati unaamini, just believing, they are angels ambao wanakusaidia. Kazi yao ni kukusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu hapa anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Ambie jirani ni mzigo wa kuamini.
Ni mzigo wa kuamini.
Kuamini.
Yes.
Mwaka huu ni wa kuamini.
Amen.
This is the year for people to believe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The church must believe. Zile vitu tunahitaji lazima kanisa tuinuke kwa imani na Mungu atupatie.
Yes. Amen.
Kama ni nyumba unataka, ni kuamini.
Yes. Amen.
Mungu kama ataifanya imee kama mumea, itamea.
Yes. Amen.
Doesn't matter. Mungu kama anataka imee kama mumea, itamea.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, itamea. I don't care ile formula itatumika.
Yes.
Bora mimi niende mahali Mungu anakusudi. I don't care.
Anakusudia. Amen.
Njia zingine, njia za Mungu hazieleweki.
Amen.
Ukisikia Mungu ametangaza promotion, kuna demotion.
Yes.
Anatangaza overflow, kuna watu wanaisha.
Yes.
Ndio wengine wapate.
Amen.
It is not good news for everyone.
Yes.
It is not good news for, but for those who will believe, it is good news for you.
Everyone. Yes. Amen.
Ni habari njema kwako ambaye unaamini. Ni habari njema kwako ambaye umejiweka tayari kusikia kutoka kwa Mungu.
Amen. Yes.
Ni habari njema. Hakuna mtu anafaa kuzuia wewe.
Amen.
Wewe ambaye umesimama na umeamini, hakuna mtu anafaa azuie wewe.
Yes. Amen.
Oh, hapa ndio unasimama unasema every gatekeeper, let them die in the name of Jesus.
Yes. Amen. Amen.
Najua kuna watu wanakaa kwa malango, wao ndio wanasema huyu aingie, huyu asiingie. Hapa ndio tunatangaza katika jina la Yesu, every door of opportunity I must go in,
Yes. Amen.
in the name of Jesus.
Amen.
Milango yote imeitanishwa na mimi.
Yes.
Hata kama mapepo yatatoka kuzimu, hayatanizuia katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
I will not be hindered, I will not be stopped.
Yes. Yes.
Najua nyinyi wapole. Haya, horerai tu. Nyinyi wapole. Siulizi mtu.
Yes.
Wewe sema ndukwenda andu mabutwo mawĩra. Kwenda maikareko.
Mimi kama wewe ndio umesimama mbele yangu na unanizuia, utatoka.
Yes. Tapita na wewe. Amen.
Utaenda tu.
Amen.
Wakati wa masemase prayer umeisha. It is time for us to overflow, whether the devil likes it or not.
Amen. Amen. Yes.
Whatever is ordained of you, it has to come to pass in the name of Jesus.
Yes. Amen. Amen.
Wale wanachukua mabwana za watu, acha nikuambie, dawa yako ni kaburi.
Yes. Amen.
Sasa nyinyi wa mama mmetulia hapa, hamtaki watu wakufe, watu watakufa.
Yeah. Amen.
Kwega kwega kuraga mathiĩ kuo.
Yes. Yes.
Sasa kuna wamama hapa ni wapole. Mimi nililetewa maombi miaka iliyopita, miaka mingi, sikuwa nimeingia ile dangerous.
Yes.
Kaletewa maombi dangerous. Ilikuwa imesema prayer point moja, anybody standing in my way of success, die by fire. Let them die by fire. Nikasema, he, andũ makue ningĩ nĩkĩ? Na nikaogopa ile prayer point na nikakataa kuomba. Nikaiogopa na nikakataa kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Kumbe kuna watu hawajali hata kama itagharimu wewe kukufa ndio wapande, utakufa na utazikwa.
Yes. Yes. Yes.
There are people like that.
Yes.
Kuna watu wameamua hivyo, ndio wao waishi, wameamua wewe ukufe.
Yes.
Kwanza wale wanaingia kwa maboma za watu, if they are asked, watasema ukufe, because kuishi kwao kwako na kulegalize for them to sit in your house comfortably na kupika chapo kwa ile meza ulinunua, ni wewe ukufe.
Yes. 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 Chini.
Eh? Kuna mtu hapa anakufa? Akufi mtu hapa. Hapa kuna mtu anaingia kwa nyumba za wenyewe?
Hapana.
Hakuna. Usisimame hapa ukuje kwangu niambie you are my child na unaenda kwa wenyewe. It will not happen. I will slap you.
Amen.
I will give you hot.
Amen.
Very hot.
Yes.
Takugonga kofi mpaka utaamini.
Amen.
Ate Mungu apostle. Hata vile unaniona huyo bwana anakuanga wa wenyewe. Where? Stop it.
Amen.
He will never be yours.
Amen.
He will never be yours.
Amen.
Na mimi ndio nimeomba.
Yes.
Akufukuze saa hii katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akutoe.
Yes.
Kiureka kwene. Toka.
Amen.
Kabla wakufukuze mimi nakutoa.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini.
Laini.
Hiyo nira ni wewe kugojea Bwana.
Yes.
If you are single, that is the yoke.
Amen. Yes. Amen.
The yoke ni kugoje, ni kufungwa, umefungwa ndio ungoje.
Kugojea. Amen.
Na mzigo ni hiyo kuvumilia.
Amen.
I feel like nitakufa. Umewahi sikia mtu amekufa because he's single? Eulogy imeandikwa. Gynecologist wamewahi kufa kwa sababu wamekosa kitu.
Died of loneliness.
Kuna mtu amewahi kufa? Kuna mtu amewahi kufa? Hiyo ndio nira.
Amen.
Ukisikia nira yangu ni nyororo na mzigo wangu ni mwepesi, mzigo ni kuvumilia.
Yes. Amen. Amen.
I feel like I can go, but I will not go.
Yes. Amen.
Hiyo ndio mzigo.
Amen.
Ile nira unasikia umekamatwa nayo, ile inaibiwa ni laini, ni hiyo ya kufanya unasema God word says and I will not do this.
Yes.
Hiyo ndio nira. Unaona jirani kama anafurahi ama anazidi kukasirika. Kiona anakasirika mwambie sio apostle, ni neno.
Ni neno la Bwana.
Unajua kuna watu sasa wanasema apostle anasema ni sababu ako naye. Sasa unataka niseme aje? Ukwenda tuweke handshake nawe ya mehia?
No.
Si lazima nikuambie neno.
Amen.
Yeah, I'm telling you the word.
Yes.
Yesu anasema vizuri, Nira yangu ni nyororo na mzigo wangu ni mwepesi.
Ni mwepesi.
Mzigo huo ni kuvumilia.
Yes.
Kuna watu utafika mbinguni utashangaa sana, kwa sababu utagojea Yesu umwambie you are the son of God. That's why you never sinned. Na lakini hutakuta Yesu, utakuta watakatifu wale walivumilia na wale waliamini, ndio utakuta wamekalia kiti wakugojee sasa, lete hoja zako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Ulikuwa unasema nini? Ate kulikuwa na nini? Na joto sana. Kwenu kulikuwa wapi? Wewe utasema kwenu kulikuwa Nakuru, na yeye akwambie kwao kulikuwa Mombasa. Sasa leta hoja yako. Si Biblia inasema tutahukumiwa?
Yes.
There are those people who will sit on judgment seat and they will judge people.
Amen. Yes.
Hautahukumiwa na Mungu kama hakuna watu wa kupima na wewe.
Amen.
Kuna wakati niliongelesha wasichana kadhaa hapa wawili na ni marafiki zangu, na sikuwafurahisha siku hiyo.
Yes.
Sikuwafurahisha, walikasirika, lakini hiyo ni ukweli, lakini si maombi yangu kwao, sababu ni watu wazuri.
Yes.
It is not my prayer for them, but I told them Mungu anakuanga na watu wake.
Yes.
Kuna wasichana Mungu ameweka hata hapa wako wale wamesema hatutajichafua, hatutajichanganya, tutagojea mpaka wakati wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Wako.
Amen.
Nikawaambia Mungu naye anawekaga kama hao.
Yes.
Ndio wale wengine wakitaka kuleta kurukaruka huku wanakumbushwa, angalia wale wamesimama hawajajichanganya.
Yes. Amen.
Si hata Israeli kulikuwa na wale vijana watatu, Shadrach, Meshach and na Daniel.
Yes. Abednego.
There were four. Walikuwa huko. Wale wengine wakitaka kuleta maneno wanaambiwa no, look at them.
Yes.
Wamesimama imara, wako sawa, wamelinda imani yao.
Amen. Amen. Yes.
Kwa nini unasema nimeshindwa kulinda imani, wakati Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini?
Yes.
Nira tu ni gwĩtĩkia, wengine ni kugojea, eh? Wengine ni kukua mwaminifu.
Yes.
Umewekwa kwa ofisi, nira ile Mungu amekupatia ni kuwa tu mwaminifu.
Amen.
Mwingine ni bibi kwa nyumba, ile mzigo umepewa ni kuombea huyo mzee.
Yes. Amen.
The only burden you have is to pray for that man.
Yes. Amen.
Hiyo ndio mzigo Mungu amekupea, na neema iko, ndio anakuambia mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini.
Yes. Yes. Yes.
So the grace is sufficient for you to pray for that man, for you to stand with that man, for you to stand with that woman.
Amen. Amen. Yes.
Wanaume wale mko hapa, you have a wife. Mzigo ambao Mungu amekupea is for you to love that woman.
Amen.
Hiyo ndio kamzigo tu umebebeshwa.
Yes.
Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kuna wanaume hapa hawapendi kuona mabibi zao.
Yes.
Akimuona arigagwo riu ri uyu anyumire ku, na nashindwa ulitoana wapi na yeye, yaani shida.
Yes.
Lakini Yesu ama neno la Mungu linasema you love your wife.
Amen.
Hiyo ndio mzigo mwanaume amepewa kwa mke wake.
Amen.
The only burden you are carrying for your wife is to love her.
Yes. Amen.
Hiyo ndio mzigo tu umepewa. Na ile nira umepewa ni kuambiwa usimuache.
Yes.
Ndukanamuti.
Kana mutige.
That is the only yoke that you have. You don't leave this woman for another.
Amen. Yes.
And then kamzigo. Kamzigo you love.
Yes.
Unaona vile unasikia kama unaweza piga mtu ngumi. Hapo ndio unakumbuka it is love.
Yes.
Sio ngumi.
Sio ngumi.
It is love. Hiyo ndio mzigo.
Yes. Amen.
Yeah. Na watu wengi wamedharau mambo madogo madogo kwa Biblia. These are, unajua hizi ndio vitu zinaleta baraka.
Yes.
Niliongea na watu wengine kawaambia angels of God wanakujanga usiku kuleta baraka.
Amen. Yes.
Wengine wakikuja wanapata kama ni mzee, mama anauguza majeraha ngumi, na malaika amekuja amebeba vitu.
Yes.
Badala ya kukuja kupata amani, anapata mtu amefura jicho.
Malaika anarudi anaambia Mungu, ndakora ritho 10 amewekelewa. Hiyo ndio amepata. Wengine wa mama, Mungu, malaika wanakuja kuleta baraka, wanakuta mzee hajakula. Ate ulipika haraka mkakula na watoto na ukasafisha vyombo, sababu hajanunua chakula, hajakula. Umeomba Mungu alete, Mungu amelete, lakini badala ya kukuta watu wamegojea kwa imani, people of faith, amepata watu.
Yes. Yes.
Mzee, tumbo inaguruma.
Yes.
Malaika anauliza niki njoka guku igambire uguo? Kumbe mzee ndio hajakula.
Yes.
Usiku wanapik mzee
Hajakula.
hajakula. Sasa malaika anarudi na ripoti, na watu wengi hawajajua.
Yes.
You have lost many times because of those things.
Yes.
Hizo vitu zinaonekana vidogo, hizo ndizo watu wengi wamepoteza.
Amen.
You have lost because watu hawatajua, lakini Mungu anajua.
Yes. Amen.
Kwani utaficha ufiche Mungu?
Hapana.
Utaficha ufiche Mungu? Biblia inasema nira yangu ni nyororo, mzigo wangu ni mwepesi. Every burden you are carrying for the sake of the people close to you, lazima ukubali.
Amen.
Lazima ukubali kubeba hiyo mizigo. Okoro, kama wewe ndio the head na ndio unasaidia watu wote na wewe ndio last born. Ambie jirani mateithie.
Mateithie.
Kama hutaki kuunganishwa na wewe wakusaidiwa, wasaidie, wapatie.
Yes. Amen. Yes.
Be a blessing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be a blessing.
Yes.
For us to enjoy this overflow, we need to understand the principles of overflow.
Amen.
Nikupatie moja mbili principles za kupokea overflow, alafu tuombe tufunge.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Principles za overflow lazima wewe mwenyewe uangalie. Overflow principles zake, it is your tongue.
Yes.
What are you talking? Unaongea nini? Maneno ya kinywa chako.
Yes.
Maneno ya kinywa chako. That is recipe. Kama unataka kuingia overflow, become a worshipper.
Amen.
Worship.
Yes.
Become somebody who is expectant. Una worship Mungu. Hujaona lakini you can feel it.
Yes.
You can feel it in your spirit.
Amen.
Haijaonekana but you can feel it in your spirit.
Amen.
Na wale mko na mabiashara, align yourself. Put yourself in a position to receive.
Amen.
Jiweke katika hali ya kupokea.
Yes.
Jiweke hali ya kupokea.
Amen.
Align yourself with receiving. Align yourself with new opportunities. Align yourself with the new things.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambie jirani, align yourself.
Align yourself.
Kama ni kuamuka kuenda kazi, amuka mapema.
Yes.
Kama ni kuongea na customer, ongea na customer vizuri.
Yes.
Kuna watu wako na biashara but they don't know how to talk.
Yes.
Customer uga na uga na ihenya ni kuhinga ndirahinga. Huyo ni customer anaongeleshwa. Customer amekuja na dhao moja. Huna pesa ndogo ama ni change unatafuta? Na ni mtu anataka kesho huyo customer arudi. Siku ile atakuwa na hana hiyo ya pesa mingi ya kutafuta change, atarudi kwako.
Atarudi.
Yeah. Align yourself.
Yes.
Jiangalie vile unaongea, vile unafanya mambo.
Yes.
Jiangalie vile unaongea, vile unafanya mambo. Angalia how you are walking. Number 2, stop complaining. Ambie jirani, stop complaining.
Stop complaining.
Watu ambao wanakaa kila saa ni kucomplain.
Yes.
Tuko kwa dunia yenye kila mtu anataka, anataka, anataka mpaka wakati amepata hana shukurani.
Yes.
Hana shukurani. Let there be times when you give thanks.
Amen.
When you give God all the glory, And when you give God all the honor.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's good to feel your spirit.
Yes.
You keep your spirit overflowing with gratitude, with thanksgiving.
Amen.
Keep your spirit overflowing with gratitude and
Thanksgiving.
thanksgiving. If you read the book of Philippians 1 from 9, inasemaje? And this is my prayer, that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight, so that you may be able to discern what is best and may be pure and blameless for the day of Christ, filled with the fruit of righteousness that comes through Jesus Christ to the glory and praise of God.
Yes. Yes.
Hiyo ni 9 to 11. Bwana asifiwe. Lazima kutembea kwako kuoneshane you are a true child of God.
Amen.
The way you walk, uonekane wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Kutembea kwako. God loves us. Mungu anatupenda sana. And if God loves us, we have to walk in his light.
Amen.
Tutembee katika nuru yake, tuweze kuelewa mapenzi yake na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
For you to receive overflow, you need also to have time of prayer.
Yes.
Ambia jirani, be a watchman.
Be a watchman.
Be a watchman. Kuwa mtu ambaye anajua ni nini anataka na ni nini anaombea. Bwana asifiwe.
Amen.
May the Lord of hope fill you with all joy and peace as you trust him, so that you may overflow with hope by the power of your Holy Spirit. It's not by your power, by the power of the Holy Spirit.
Yes. Amen.
Simama kwa miguu yako. Sasa kuna vitu lazima uache na kuna vitu lazima ukubali.
Yes. Amen.
Kama ni nira, ukubali. Kuna vitu Mungu anataka ubebe na kuna vitu Mungu anataka uachilie.
Yes. Amen.
You need to live light.
Yes.
Kuishi vizuri. Right with God, right with the people, right with everything that you are doing. You need to live right.
Yes.
Wakati Yesu anasema nira yangu ni nyororo na mzigo wangu ni mwepesi, there are things you need to follow. You know, like the 10 Commandments.
Yes.
Ambia jirani, the 10 Commandments.
The Ten Commandments.
Hiyo ndio nira ya Mkristo. Yule mtu anatembea na Mungu anahitaji kujua nira ni nini. Hiyo nira ni hiyo fungu la nini, fungu la 10. Ambia jirani, nira ni fungu la 10.
Nira ni fungu la 10.
Kutoa.
Amen.
Najua watu wengi wanakula. Hiyo ni mzigo ambayo Mungu amekupea.
Yes.
Anasema mzigo wangu ni mwepesi.
Yes.
Mzigo ni fungu la 10. Nira ni kuangalia zile sheria 10, the 10 Commandments.
Yes.
You are faithful. Hauibi, haufanyi nini? Si mtutengenezee 10 Commandments zikuwe hapa. Watu wengine walisahau. Unaona ile katekithimo, watu wengi walisahau.
Yes.
Ndukanaiye, ndukanoragane, ndukanahenanie, ndukanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo.
Exodus 20. Yes.
Sasa wale si Wakikuyu watasemaje? Usiibe. Ehe.
Usizini, usiue, usishuhudie jirani yako kwa uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako,
Ehe. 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 Hebu rudia. Wazee, usitamani.
nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Usitamani. Ehe. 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 Hiyo ni nira. Hiyo ndio nira.
Amen.
Usifanye nini?
Usitamani.
Jirani anaweza kuwa ako na bibi mzuri sana kuliko wako, lakini mzigo ambao uko nao ni usi.
Yes. Tamani.
Ukienda kutamani unasema we, siwezi fanya nini?
Tamani.
Ukiona jirani ana kasichana kazuri ya kazi, unafanya nini?
Usitamani.
Sheria ni usitamaa.
Usitamani.
Ukiona ng'ombe yake inatoa maziwa mingi usi.
Usitamani.
Hey, ugonjwa mkubwa ni watu kutoangalia na kuzingatia Zile the 10 commandments.
Yes.
Watu hawazingatii. Hebu maliza kuzisoma. Anza ya kwanza. Umesoma za tano za nyuma, za kwanza.
Yes. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Usijitengenezee nini?
Sanamu.
Sanamu. Sanamu ni nini? Si watu wengi hapa hawajawahi inamia sanamu.
Yes.
Hebu nione wale wamewahi inamia sanamu. Inua mkono. Hakuna. Papa, huku tuna watu wengi wazuri hawajawahi inamia sanamu. Lakini kuna watu wengi wana mapicha ya Yesu kwa nyumba.
Yes.
Hata usiku wakienda choo wakikutana nayo ndio wanainama Yesu.
Yes.
Si wako nazo?
Yes.
Hey, usikuwe na vitu kama hizo. Hata picha ya Yesu kwa nyumba haina maana.
Yes.
That is just a picture. Na wale wanawekanga picha za wachungaji, kama unakuta mtu ako na kipicha yangu wakati anaomba anakiangalia, hiyo ni sanamu. Hebu toa.
Amen.
Ufanye nini?
Utoe
Utoe. Hata kama uko na picha ya nani, toa. That cannot be a symbol of, kama ni kitu inakuvuruta when you are praying, unasikia hiyo kitu inanivuruta na nataka kuomba nikiwa nayo hapo, wacha. Wacha. Hata wale wanashikanga picha, mtu anashika picha yangu hivi anaomba nayo, we, hiyo ni nini?
sanamu.
Ni sanamu.
Yes.
Hiyo ni sanaa, ni sanamu.
Si sanamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usifanye hiyo kitu, hiyo ni mbaya.
Yes.
Hiyo ni sheria ya Mungu, usifanye.
It's fine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaudhi, nimeguza. Si mumesema hamujawahi inamia sanamu? Don't.
Usilitaje jina la bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ate kila kitu ikifanyika unasema, "Oi, Ngai, Mwathani, Jehova." Sasa Jehova anaitwa mara ngapi? Na ni kukula ulikuwa unakula tu.
Yes.
Hata hauna kitu ulikuwa ya maana unamtajia. Na ithere mayangai. Mayangai. Kuna watu wamezoea hiyo.
Yes.
Hizo vitu Mungu hapendi. Alafu ndio tuombe.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya alafu
Ya Sabato. Siku sita fanya kazi zako, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ebu ambia, wacha wahubiriane. Ebu angalie jirani mwire Sunday ni kwa Ngai.
Sunday ni muthenya wa Thabato.
Ti gwa gũkoma koma. Watu wengi Sunday ikifika, ndio nataka kupumzika leo, sijisikii kufanya kitu. Ati saa ile Sunday imefika ndio unasikia hautaki kuamka.
Yes.
Lakini Monday to Saturday uliamka vizuri, ukaenda kazi vizuri, ukafanya vitu zako. Lakini ikifika Sunday, ati mam, niko na attack, siwezi nikaamuka Sunday.
Yes.
Ni attack ĩrĩkũ wĩnayo? Hiyo ni mapepo unatuletea hapa. Ngoma ici itakũnyitaga Monday rĩ, kinya Saturday rĩ, ikũnyitaga Sunday rĩ, nĩ irĩkũ icio? Hiyo ni mapepo gani inakushikanga Sunday? Si ni ile wewe umepea ruhusa?
Yes.
Kama inataka kukukamata ikukamate Monday.
Yes.
Kwanja we wanjĩra we ngaigua kwĩna ngoma ĩkũnyitaga Sunday. Saa ngapi? Hapa. Saa 2. Si wewe ni mwinjilisti? 8 kuomba hapa.
Amen.
Kuna kushikwa na mapepo Sunday.
Yes.
Ananipigianga ndio nimemshtaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Mungu tu hiyo ni sheria, ni 10
Yes. Commandment.
commandment. It is in the 10 commandment.
Commandment, yes.
Tuangalie siku ya Mungu.
Amen.
Hebu inua mikono sasa ujiombee. Si nimeachilia neno?
Yes.
Si wewe unajua ile mzigo umekataa? Si kuna mzigo umekataa?
Yes.
Vijana, mzigo ile mnakataa ni kutii wazazi.
Yes.
Sasa
Waheshimu baba yako na mama yako,
ulikuwa umesahau hiyo.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Rudia, rudia, rudia.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na
mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wenu.
For you to have long life, you have to honor your father and your mother.
Yes. And mother.
Hao wawili lazima uwatii, na mtu yeyote anafanana na wao.
Amen. Yes. Yes.
Ukiona mtu uone huyu anakaa kama mama yangu, unamtii because ni rika ya mama yako.
Yes. Amen. Amen.
Na hata sisi wakubwa wale tunajiita ni wakubwa, si tuko na wazazi na wazazi wetu ni wazee.
Yes. Yes.
Honor them.
Amen.
Katika uzee wao wapewe heshima, lakini ti guthinĩkania aciari.
Amen. Yes.
Kiswahili kusinikania ni kusema nini?
Kuterekeza.
Sio kuterekeza. Kuterekeza ni kuacha.
Yes.
Kusinikania ndio nataka na Kiswahili. Unajua kuna vile Kikuyu inaingia, lakini nataka hata wale hawaelewi kuthinĩkania ni kuuga atia washike.
Yes.
Walimu, mwalimu, guthinĩkania, guthinĩkania ya usiwadhurumu nani?
Mzazi.
Ya usiwadharau wazazi wako.
Amen.
Don't be arrogant, ama kuwaona ni kuwadhalilisha.
Yes. Yes.
Unaona, mi nimesoma, usidhalilishe wazazi wako,
Ah, good. Yes. Amen. Amen. That
usiwadhalilishe. Hiyo ndio kuthinĩkania. Ya, hiyo ni mzuri.
Amen.
Inua mikono, mwambie Mungu akusaidie kutimiza hizo.
Hallelujah. Father, help me to obey the Ten Commandments.
Mwambie Mungu akusaidie ndio uingie kwa overflow. Ni mwezi unaingia kwa overflow. Mwambie Bwana akusaidie kutimiza yote ambayo yanafaa kutimizwa kwa kumletea utukufu, kumletea sifa na heshima. Haleluya. Baba, tunanena mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba baraka, tunaomba mkono wako ukasimame juu yetu. Tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba yetu, tusaidie Mungu ishie milele, tukajue mapenzi yako, tukajue mkusudio yako katika jina la Yesu. Rekaboshita rabaganda kerabaganda rababozaya rekarababoyanda. Bwana tusaidie, help us Lord. Rekaboshita rabaganda, tukabebe mzigo na nira yako ambao ni nyepesi na ni laini, tukabebe. Rekaboshita rimashanda rabaganda kerabaganda rababozaya. How we pray, tutajua mapenzi yako, tutajua sauti yako, tutajua kutembea na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninawaombea wateule wako ya kwamba hili neno litawakomboa, litawapigania, litawafanya kusimama na kuinuka katika jina la Yesu.
Yes. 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 Thank you, Lord.
Mahali adui alitawala, leo tunaangusha madhabahu yake, tunaangusha ngome zote, tunaangusha utawala wote wa kipepo.
Yes. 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 Yes.
Tunatamka ya kwamba watainuka na kuangaza, na mkono wako utasimama juu yao katika jina la Yesu.
Yes. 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 Thank you, Father.
Hakuna mtu atakuzuia.
Yes.
Nobody will stand in your way.
Yes.
Kumbuka tu hiyo nimesema the 10 Commandments.
Yes.
Alafu hii mzigo, ika mzigo ambayo Mungu amekubebesha, kubali kukabeba.
Yes. Yes. Yes.
Ni saa zingine it is hard, but I want you to carry it.
Yes. Yes.
Hiyo nira ambayo inaonekana kama ni ngumu, nataka uibebe. Nira kama ni kuheshimu wazazi, waheshimu. Kama nira ni kumpenda mke wako, mpende.
Yes.
Kama nira ni kuheshimu bwana yako, your husband, to honor him, because hivyo ndivyo Biblia imeamuru, mwanamke amheshimu mume wake.
Yes.
Hiyo ndio nira, hiyo uikubali, ujue mtego wangu mkubwa, it is to dishonor this man.
Yes.
Weka hiyo honor, weka hiyo heshima, mwambie Bwana nisaidie niweze kusimama, niweze kubeba mzigo, niweze kuinua, niweze kuonekana kama mtu ambaye anafaa kuingia kwa overflow, kuingia kwa mapenzi ya Mungu.
Yes.
Kuna watu wako na bosses. Let me tell you, when you have a boss, ile nira uko nayo ukiwa na boss ni kumsengenya, kumsuka.
Hiyo nira. Don't talk ill of your boss.
Yes.
Biblia inasema ukuta ina
Ina masikio.
masikio, itasikia na inasikianga.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali. Wacha moyo wako ukuwe safi.
Yes.
Position your heart for overflow. Position your heart to receive. Hallelujah.
Amen.
There are times you position your heart.
Yes.
Position your heart. Chochote unafanya, make sure that your heart is positioned to receive.
Yes. Amen.
Your heart is positioned to receive.
Amen.
Ninakuombea Mungu, moyo wako uwe tayari kupokea.
Amen.
Inua mikono. Kama kuna kitu kwa moyo wako, hiyo kitu toa. Toa. If there is a sin in your life, repent it. Repent it. Repent it. If there is a sin in your life, repent. Mwambie Bwana nisamehe. Nioshe, nitakase, nifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nitakase. Haleluya. Nioshe, nifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Wash me, make me worthy before you in the name of Jesus. Haleluya. Baba, niondolee uovu. Chochote kimesimama kwa maisha yangu hakiwezi kukuletea utukufu. I pray that you will wash me, you will cleanse me, you will make me worthy before you in the mighty name of Jesus. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya, rekaboshita labaganda. In the name of Jesus, tunaomba rehema, tunaomba neema, tunaomba kibali, tunaomba baraka. Makayanda rababo. Anything that can hinder us from our overflow, we pray for your forgiveness in the name of Jesus. Father, we thank you.
Yes.
And Father, we honor you.
Yes.
In Jesus' name.
Amen.
Inua mikono yako, rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, mchana wa leo ninatubu dhambi zangu na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, mchana wa leo natubu dhambi zangu na makosa yangu yote.
Chochote kinaweza zuia mimi kupokea my overflow, iwe ni dhambi, iwe ni makosa, iwe ni mimi kudharau, chochote nimebeba kinaweza zuia niingie kwa overflow, ninatubu leo katika jina la Yesu.
Chochote kinaweza zuia mimi kupokea my overflow, iwe ni dhambi, iwe ni makosa, iwe ni mimi kudharau, chochote nimebeba kinaweza zuia kuingia kwa overflow. Ninatubu leo katika jina la Yesu.
Nioshe, nitakase, nifanye kiumbe kipya.
Nioshe, nitakase, nifanye kiumbe kipya.
Mahali nimedharau the 10 Commandments, I plead for mercy.
Mahali nimedharau, The Ten Commandments. I plead for mercy.
I plead for mercy katika jina la Yesu.
I plead for mercy. Kwa jina la Yesu.
Baba, watu wako wamenena mbele zako, na mimi kama mtumishi wako ninatangaza mwanzo mpya katika maisha yao.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza a new beginning.
Yes.
Let the old be gone and let the new come.
Yes. Yes.
Let the new come.
Yes.
Inua mikono yako. I see a new beginning.
Yes.
Ninaomba na mambo mapya yakikuja kwa maisha yako.
Yes. Yes.
When you make a decision to honor God, when you make a decision to do the right thing, when you make a decision to stand in the right way, I see a new beginning.
Yes. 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 Yes.
I see a new beginning.
Yes.
A new beginning upon your life.
Yes.
A new beginning upon your family.
Yes.
A new beginning in your business.
Yes.
A new beginning in everything that you do.
Yes.
Naona watu wanaongezeka.
Yes.
I see expansion.
Yes.
Naona watu wakipanuka.
Yes.
Naona watu wakipona.
Yes.
I see marriages being healed.
Yes.
I see restoration.
Yes.
I see favor coming back upon people.
Yes.
I want to pray for people.
Yes.
You are specifically in business.
Yes.
Na katika biashara, kitu uligundua ni hauna kibali.
Yes.
Haujakuwa ukitembea kwa favor. Right now, in the name of Jesus, I see favor coming back.
Yes. Amen.
Inua mikono and receive it. I see favor coming back. Naona kibali juu ya maisha yako.
Yes.
I see favor coming back upon your life.
Yes.
You struggled. Miaka iliyopita, you struggled.
Yes.
But this year you will not struggle.
Amen.
This year you will not struggle.
Amen.
This year you will not struggle.
Amen.
You will not struggle.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Where there was no favor, I speak favor.
Yes. Amen.
I speak favor upon your life in the name of Jesus.
Amen. Yes. Amen.
Favor.
Yes.
Let favor locate you.
Yes.
Inua tu mikono. I know, I feel in my spirit, Mungu anafanya jambo jipya kwa maisha ya watu.
Yes. Yes.
I feel in my spirit, there is restoration of favor.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I see restoration of favor.
Yes.
I see restoration of favor.
Yes.
I see God restoring you to your favor.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to pray for those people, business people. I want to pray for you. Wewe ulisikia kabisa unatembea lakini kibali ni kama hakuna.
Naomba kibali chako, kibali chako, kibali chako.
Ai, inua mikono mbele za Bwana. Inua mikono.
Mesia naomba kibali chako, kibali chako,
Inua mikono. Ukifika hapa inua mikono.
oh kibali
I pray in the name of Jesus. Let the favor of God locate you.
yangu.
Let the heavens open for you. In the name of Jesus. Mbingu ikafunguke sababu yako.
Yes.
Let God arise. His enemies be scattered. Let God arise. His enemies be scattered. Let God arise. His enemies be scattered. Let God arise.
Let God.
Natangaza kuinuka kwako.
Yes.
Natangaza kuinuka kwako.
Yes.
Navunja aina yote ya uonevu.
Yes.
Navunja silaha zote za kipepo.
Yes.
Navunja madhabahu yote mbaya katika jina la Yesu. You will arise and shine.
Amen.
Ninatamka utainuka na kuangaza.
Yes.
There will be a difference in your working environment.
Yes. Yes.
Favor must locate you.
Amen.
Who is he that speaketh when the Lord has not spoken? Who is he that speaketh when the Lord has not spoken? My God and my Father, I remove every demonic covering.
Yes.
Ha sharabahanda. Every demonic covering, I command you out of their lives, out of their lives, out of their lives, out of their lives.
Out. Out.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Let the covering of favor be upon them.
Yes.
Yes, the covering of favor. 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 Let the covering of favor be upon you.
Yes.
Kwa nini wazuie njia zako? Kwa nini wazuie Mungu na mambo ile anafanya juu ya maisha yako? Yes, every demonic covering, it is removed.
Yes. Amen.
Naiondoa, natoa, naiondoa.
Yes. Yes.
Achilia maisha yake, achilia njia zake, achilia.
Yes.
Yes, let this covering be removed.
Amen.
Zitolewe katika maisha yako in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Pokea. Let every demonic covering be removed in the name of Jesus.
Amen.
Covering yote ya kipepo itoke katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Every demonic covering be removed in the name of Jesus.
Amen.
Who is this that speaketh when the Lord has not spoken? Hauwezi ukakataliwa wakati Mungu amesema utabarikiwa. When the Lord speaks, Mungu amesema unabarikiwa. Adui anawezaje sema hutabarikiwa? I speak as a voice and I release this favor. Naachilia upenyo, naachilia kibali, naachilia open doors in the name of Jesus.
Yes. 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 Amen.
Let these doors be opened. Milango yako ifunguke. Let these doors be opened. Hii milango ifunguke, ikafunguke Katika jina la Yesu.
Naomba
Oh, sharabahanda. Rekaboshita la baganda. Kwa nini adui asimame kinyume na vile Mungu anafanya? I see what God is doing. Ninaona vile Mungu anafanya.
Yes.
Kuna mtu atakuzuia, ndũngĩgirĩrĩka. Yes, in the name of Jesus. Nobody will stand in your way.
Kibali chako.
Nishikilie nisianguke.
Favor.
Baba. Ukiniacha nitamezwa na dunia.
Pokea hiyo favor. Tusimame kwa miguu yetu.
Kibali chako.
Inua mikono juu.
Oh, kibali chako.
It is the year of overflow.
Amen.
You receive the overflow. Weka mikono yako hivi.
Amen.
Father, in the name of Jesus.
Yes.
When you said it is the year of overflow, people must overflow with virtues, potentials, money, businesses, opportunities.
Yes. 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 Yes.
Father, in the name of Jesus, I release these opportunities.
Yes. Yes.
I release these opportunities in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Hata wale wanaambiwa mikono yao haikamati kitu.
Yes.
Mikono yako itakamata leo.
Yes.
Hey, nobody will take it away.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Father God, I thank you.
Yes.
I thank you for all you are releasing.
Yes.
I thank you for what you are doing.
Yes.
In Jesus' name.
Amen.
Say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Inua mikono yako. I don't know what you are believing God for. But whatever you are believing God for, I want you to believe.
Yes. Amen.
I want you to believe.
Amen.
Whatever you are believing God for, I want you to believe.
Yes. Amen.
Inua mikono vizuri na uanze kuamini. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, I pray for our viewers.
Yes. Yes.
Distance is not a barrier.
Yes.
Father, you will locate them.
Yes.
Father, you will meet their heart desires.
Yes.
Wale wanakuhitaji, naomba ukawaguze.
Yes. Yes.
Mkono wako ukasimame juu yao.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Naombea wapendwa hawa.
Yes.
Wameamini kwa mioyo yao.
Yes.
Kwa ishara ya mikono wakainua mbele zako.
Yes. Yes.
Natangaza ya kwamba milango inafunguka.
Yes.
Njia zinafunguka.
Yes.
Kibali kinasimama juu yao.
Yes.
I bless you today.
Yes.
I bless you as you go out.
Yes.
I bless your week.
Yes.
I bless your job.
Yes.
I bless your business.
Yes.
I bless you in everything that you do.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
As you walk out of this place, I speak favor.
Yes. Yes.
I speak a new beginning.
Yes.
I speak a mighty hand of God upon your life.
Yes.
You shall not borrow, but you shall lend to many.
Yes. Yes.
You shall be on top and never the bottom.
Yes.
You shall be the head and never the tail. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.